Conversation. And as I told you, my guest, Molly Kemunto, alias Molly Kemunto, is already with me in studio. Keep your feedback coming. I see some of it already on social media at KTN News KE, at Grace Gray KE. I'll be happy to sample your feedback, questions, comments, whatever you may have for Molly today. So karibu sana Molly, niruhusu nikuite hivyo, it sounds better.
Asante sana.
Asante sana for joining us today in our studios. Now, before you share your story with us, I'd like you to help our viewers understand where you're coming from. So tueleze ulizaliwa wapi, ulilelewa wapi? Yes, all that.
Kwa majina naitwa Molly Kemunto. Nimezaliwa Kisii, mahali panaitwa Gesusu ama place inaitwa Kerema hapo. St. Mark's Mokorowainwa. St. Mark's Mokorowainwa, that's my home. So hapo ndio nimezaliwa, nilizaliwa nikiwa vizuri, nimekaa sana kuanzia mwaka ambao nilizaliwa hadi mwaka wa 2010. Wakati nilikuwa nimekuja Nairobi sababu ya kutafuta jinsi ya kuishi. Nikakuja nikaingia college. Wakati niliingia college, so nikiwa on my way back to where nilikuwa naishi, hapo nilipata accident. Kaniumiza uti wa mgongo. That's why I'm like this. Yeah.
So that was 2010.
2010,
right? Na umesema that's why I'm like this, lakini for the sake of our viewers, kwa sababu saizi wanakuona kama umeketi, hawaelewi. So tueleze ni nini haswa ilitendeka, what type of an accident was it? Na you've told us it affected your spinal cord, but sasa ilikuathiri vipi, kimaumbile, ilikuathiri vipi, pengine kukuzuia kutembea vizuri, ya mambo kama hayo?
Yeah, wakati nilipata accident huu mwaka wa 2010, niliumia uti wa mgongo, nikakuwa paralyzed kuanzia hapa kwenda chini. So miguu yote sikuwa na feel anything. Nimekuanga kwa hospital for 3 good years. When I was in hospital nilikuwa abandoned na my parents. Ikafanya miguu ikakunjana, so siwezi stretch. That's why kutembea inakuwa shida kiasi. Na nimepitia mambo mengi, lakini nimeona mkono wa Bwana kwa maana amekuwa mwaminifu, amekuwa akinipigania sana. So wakati niliumia uti wa mgongo, nimekuanga nikitumia wheelchair up to last year. Last year that's when nilianza kutumia hii crutches yenye naweka chini nikisonga nikisonga hivi. Yeah.
Ni kweli na tunafurahi pamoja. Umesema umeona mkono wa Bwana, lakini nataka utatueleza tu detail by detail, step by step, manake kuna jambo ambalo umesema, ulisema kwamba you were abandoned by your parents wakati ambapo ulikuwa hospitalini.
Yeah.
Tueleze zaidi.
So wakati nilikuwa hospitali nimekaa sana. Wakati niliumia nikiwa hapa Mombasa Road. Wazazi wakaniita niende nyumbani ili waweze kunitake care wakiwa karibu. So wakati nilienda wakaniacha kwa nyumba. Sikuwa ninatolewa hata nje. Ile kulala sasa, sababu sikuwa na control urine na chochote, ndio ilifanya nikaanza kuoza, nikakuwa na bed sores mbaya sana. Hizo bed sores zilifanya mpaka zinatokwa na wadudu. So I called one of my friend, nikamwambia my life inaenda ikiworsen sana. Saa wakati nilimwambia hivyo akakuja mpaka Kisii. Hapo nilikuwa nimepelekwa Keroka District Hospital. Wakati nilienda pale wakawa hawana facility zote, hawana hata gauze ya kudress hizo wounds, zilikuwa mbaya. Hata blood ilikuwa sasa imeisha, nilikuwa na 2.6. Heartbeat yangu ilikuwa inapiga inaenda off kidogo, wananistua tena. So akakuja aka request ya kwamba kama anaweza nibeba anilete hadi Kenyatta. So I was supposed to nikuje Kenyatta kama leo. Gari yenye nilikuwa napanda abiria wakakataa sababu nilikuwa nanuka sana. Nilikuwa nanuka na hao wadudu. So abiria walipokataa nikafanya nini? Nikakaa hospitali. So waka request ya kwamba gari nilete sasa mimi peke yangu. Huyo ni well wisher mwenye alinisaidia, ni alirequest hivyo. Waliponileta kitanda yangu Kenyatta ilikuwa ishachukuliwa. So nikakuja nikakaa outpatient for one week without any help. Sina kitanda. One of a nurse akakuja akasema, akamuuliza rafiki yangu, "Mko aje na huyu?" Akamwambia, "She's just a friend." Alafu akamwambia, "Si umpeleke nyumbani angoje siku zake zifike akufe."
Iliniuma sana. Iliniuma sana.
Wewe mwenyewe ulisikia hayo maneno?
Yes, na masikio yangu. Iliniuma sana mpaka nikaanza kuambia Mungu, kumbe watu wameona nimefika mwisho. Unajua nilikuwa ninaamini ya kwamba Kenyatta ndio inaweza nisaidia. So wakati waliniambia hivyo, nikashindwa cha kufanya. Nikawa naomba Mungu, namwambia God nipatie second chance ili niweze kutumia sauti ambayo ulinipa niweze kukuimbia. Hivyo ndivyo nilianza kucompose my first song yenye niliandika, inaitwa Mti Una Matumaini, Baada ya Kukatwa Unachipuka Tena.
Na utatuimbia tukielekea kumaliza.
Yes.
Bado nitasalia katika swala la wazazi wako, lakini before nirudi hapo, umetaja kwamba ulikuwa umepatiwa siku
Yes.
za kuwa hai, lakini bado uko hapa Molly. Uko hapa na mimi hii leo.
Yeah.
Lakini sasa nikikurejesha kwa hiyo siku tena, unajua umetuambia ulihisi vibaya, lakini maneno hayo wakati ambapo uliyasikia, uliyachukulia vipi?
Niliona ni mwisho wangu kabisa. Sikuona kama ninaweza ishi tena. Sababu daktari unaamini chenye anakuambia, yeye ndio final. So wakati aliniambia nilishangaa, nitafanya aje? Sasa nikaambia huyo pasa vile amekuambia utanipeleka nyumbani, utanipeleka. Huyo mtu alikuwa na hutu, hatuko related, alikuwa tu ananijua tu nikipita. Watoto wake ndio walikuwa wanamsumbua wakimuuliza, "Daddy, utaacha Molly akufe?" Sasa akanichukua Molo District Hospital, mahali alikuwa na rafiki, akamwambia huyu patient ninataka uwe unamuosha vidonda na hata akikufa akufe kwa mikono ya madaktari. Wakati nilifika Molo, Molo walifanya kazi kubwa sana. I stayed in Molo for 2.5 years, almost 3 years. Kwa same same bed, hata sioni jua, ninaona jua kutoka ndani kwenda nje. It was painful. Nimepita kwa mikono ya watu wengi, wamama wengine, kulikuwa na mama pale anaitwa Mama Waweru. Alikuwa anakuja hospitali kuvisit wagonjwa, akawa ananipaia antibiotics zenye zilikuwa very expensive ili niweze kupona zile wounds, but zikaanza kupona. Wakati waliona zimeanza kupona, nobody was there, like my parents, my relatives waliona waweze kunidischarge, lakini walipoona nina talent ya kuimba, wao ni wenyewe ndio walinichangia pesa pale Molo Nurses, nikaenda studio. Yeah.
Okay. Sasa juu nilikuwa nimesema nitarejelea ile hoja ya wazazi wako, manake you come from a family of 11, right?
Yeah.
Watoto 11, si ndio?
Yeah.
Sasa is it hii uhusiano wako na wazazi wako, manake umesema ya kwamba walikuacha, walikuabandon wakati ulikuwa hospitalini, ni hiyo shida ama hiyo changamoto ilianza kitambo ama ni wakati ambapo ulipata hii ajali?
Yeah. Ilianza kitambo nikiwa 10 years, sababu tulikuwa wengi, kulikuwa na umaskini kwetu. Halafu kuna wale ndugu zangu wakubwa na sister yangu walikuwa wanasoma secondary. Sisi wenye tuko kwa primary hatungeweza kupata hata uniform. Unaenda uniform imeraruka shule, mnachapwa ama mnapewa kazi mweze kwenda kufanyia walimu. Ikakuwa changamoto sana, so nikaona wacha nitoke nyumbani niweze kwenda kwa auntie yangu. Nikaenda kwa auntie yangu, nikaishi huko. So mi sikuwa ninajua ya kwamba nitaishi kwa muda mgani, but nilienda nikaishi huko, nikaishi, nikaishi. Nikawa nafanyishwa kazi, nikitoka, unajua mtoto akiishi kwa miji ya watu ni ngumu sana. Unakuwa mistreated, lakini sikuwa naona sababu nilikuwa napata chakula. Kwetu hakukuanga na chakula, ukinunua kama ni mkebe moja, wakinunua sisi wote tunang'ang'ania, unawapika uji. So ilikuwa experience mbaya, but wakati nilitoka kwa auntie yangu, nikakuja nikapata mama mwingine akaniambia nikuje kumfanyia kazi ya house girl. Wakati nilikuwa kwa auntie yangu nilikuwa nasoma soma. Wakati aliniambia nikuje kufanya kazi ya house girl, na mimi ndoto yangu ilikuwa kwetu niweze kuinua kwetu. Sababu huo mji ulikuwa mbaya sana. Mnalala nyasi zimetokana, mnaona mwanga ukitoka juu. So nikasema in my life nimekuwa nikiishi nikitamani tutaishi aje vizuri, Tutaishi aje vizuri ili hata nyumba iwe ya mabati, ile madharau mnaenda kwa miji ya wenyewe mnaonyeshwa ikakuwa mbaya sana. So nikatoka pale, nikakuwa ninafanya kazi Mountain View kwa mama mmoja anaitwa Susan. So wakati nilikuwa nafanya kazi pale akawa ananiwekea pesa mpaka akanipeleka course ya hairdressing. Hapo hairdressing nikajua kusonga sana, nilikuwa najua kusonga. Ma customers walikuwa wanakuja wengi. That's when nikitoka huko nikienda ndio nilipatana na accident. Wakati nilipatana na accident, so wazazi sijui ni nini ilifanyanga wakaniachilia. Hiyo mpaka sasa ninajiulizanga ni kwa nini? Kwa nini hawanipendi? Sikuwahi ona mapenzi ya wazazi, sijui ni kwa nini, sijui.
Na wale mandugu wako wengine au wengine 10?
Mandugu zangu wako, mmoja ndiye amekufa, so wale wengine wako. Saizi at least wanaweza nisalimia. Wananisalimia tu kwa distance, hawatakangi kujihusisha na mimi sana kwa maana sasa vile waliniacha, I think kuna hiyo guilt conscious inawafanya nini? Inawakula. But I have many friends wenye wamestand na mimi, nimepita kwa mikono ya watu wengi sana sana wenye wamekuwa wakinisaidia. Kama yule mama mwenye alinisaidia nikiwa hospitali, ni mama rafiki wa ajabu sana. Japo kuwa hata yeye alikuja akagonjeka saizi ako chini kwa wheelchair, lakini ananiambianga anakuwa motivated na ile hali ambayo nilikuwa napitia na saizi mahali nimefikia, hata yeye anasema anaamini ya kwamba hata yeye atatoka pale. So mi kitu hufanya saa hii, ninaendanga ninamtembelea na pia natembelea wale ambao wamepata accident wenye hawajaji accept, ninawatia moyo. Yeah.
Okay. So sasa turejee mahala ambapo sasa ulikuwa hospitalini. Umetaja ulikuwa Molo kwa kipindi cha kama miaka 3 hivi, right?
Yeah. Miaka 3. Yeah.
Okay. So turejelee sasa hapo, tuchukulie kutoka hapo.
Yeah, Molo pia walinisaidia sana. Hiyo hospitali nurses wenye walikuwa pale, madaktari walifanya juhudi sana ili waweze kuona ninatoka kwa hiyo hali ambayo nilikuwa kwayo. Hakika ninasema ni Mungu tu aliwatumia kwa maana mi nilikuwa nimekosa tumaini kama nitakuwa hai. Nilikuwa nimekosa tumaini kabisa, but walikuwa wananipa moyo. Hata mamangu akiniacha pale Molo, madaktari walinipa moyo wakaniambia huu si mwisho. Hata madaktari wengine wakati nilikuwa natoka hospitali, wao wenyewe ndio walikuwa wanatoa ushuhuda, wanasema kwa watu ambao tulijua watakufa ni wewe. Ni wewe, lakini Mungu amekusustain sana. So walikuwanga daktari mkubwa alipokuwa anakuja ward ambayo nilikuwa mimi ndiye alikuwanga anauliza mgonjwa tumdischarge ama aendelee kukaa. So mimi ninawaambia aendelee kukaa. Molo wamekuanga wa msaada mkubwa sana. Yeah.
Okay. Haya, so endelea tu tueleze hadi wakati ambapo sasa ulipata kuondoka, na najua kwamba wakati huo pia ulipata kupata ile albamu yako ya pili inaitwa Omosani.
Musani, yes.
Inamaanisha nini?
Musani ni rafiki. Rafiki ambaye ni Yesu. Marafiki wote waliponiacha, hata mamangu mpendwa. Mamangu alikuwa alinifanyia vibaya kuniacha sababu nilikuwa natamani ya kwamba akae pamoja na mimi, hata miguu yangu labda ingefikia hapa mahali imefika. But saizi nimemsamehe mahali yako sababu ninaamini ya kwamba hakujua chenye alikuwa anafanya. So hiyo song Omosani ilikuja baada ya kila mtu kuniacha. Nikawa ninaimba na uchungu sana, nasema rafiki ni Yesu. Marafiki wa hii dunia most of the times unapokuwa na shida, rafiki wanakuepa. Lakini Yesu hawezi akakuacha. Yeah.
Ni kweli, you're right Molly, ni kweli. Na uko na nguvu, you're strong. Hata kuweza kutueleza hii story yako maanake sio rahisi, si ndio? Lakini unajikaza na penye umefika saizi ni testimony. Maanake wewe mwenyewe ulikuwa unatumia wheelchair, right? Saizi Mungu amekusaidia mpaka umefika mahali uko saizi. Aya, so endelea tu Molly, ukapata sasa kuondoka hospitalini, kisha nini kikatendeka?
Vile nilitoka hospitali Molo, nimekuwa discharged.
Yule ambaye alikuwa ananisaidia, yule Good Samaritan mwenye nilimpata, alicall my brother nyumbani akamwambia ya kwamba your sister amekuwa vizuri, anafaa kuwa discharged. And then wakati alimwambia hivyo, my brother akamwambia huo ni mzigo wako, wewe ndio ulimchukua, sasa ona vile utafanya na yeye, utafanya na yeye. Ilikuwa ni maneno makali kwangu. So nilichukuliwa na familia moja, nikakaa kwao, nikakaa kwao mpaka nikakuja kupata kwa story yangu hiyo yenye ulisoma, nikakuja kupata mchumba mwenye aliniambia ya kwamba atanioa niweze kukaa na yeye maisha mazuri. Nikaona ni vizuri sababu nimekuwa hurted for long, at least nimepata mtu mwenye tunaweza kaa na yeye.
Mm, kweli.
Sikujua kumbe hapo ndio shida zilianza. Yule mwanaume tukafanya na yeye harusi. Harusi ilikuwa mzuri sana. Juu watu sasa walinifeel hiyo story yangu nilikuwa nimeenda kwa radio stations. Nimeambia watu na watu wakakuwa wa msaada sana. So huyu mwanaume alipokuja tukaishi na yeye vizuri mwaka mmoja, mwaka wa pili akageuka akawa sasa ananipiga. Ananipiga, nikienda kumuuliza chochote ananichapa, ananichapa, ananiacha hapo chini. Sasa nikawa ninauliza ni maisha gani haya? Wazazi wangu hatuko na relationship mzuri nao, niweze kuwaambia. Sikuwa na rafiki wa kuambia, nikawa ninavumilia sana. Nikavumilia hadi mwaka huu ulipoanza, nikaona my life imekuwa in danger sababu nilikuwa depressed, sina wa kuambia, nikaona watoto wangu ni wadogo, huyu mtu hajali. So nikakuja Nairobi, nilikuwa nakuja kufanya my volume 5. Wakati nilikuja ndio nikasema sasa wacha nimwambie na yeye aende atafute kazi. Juu hakuwa na kazi, mimi ndio nimekuwa nikifanya kazi tunakula. Kazi ya kuuza CD ya.
Na mume wako?
So wakati nilikuja Nairobi nikapata ya kwamba nimefanya nini? Nimekuja nikarekodi volume yangu ya 5. Nikamwambia na yeye aende atafute kazi Nakuru ili kwa ango yake, kulikuwa na ango yake pale. Nikamwambia aende atafute sababu sasa nimefikisha watoto wawili na wote wanaenda shule. Huyo mdogo anaanza shule, nikamwambia itakuwa ngumu kwangu. Akaenda, alipoenda nikaona hiyo ndio opportunity na mimi ya kukaa, niweze kukaa kando na yeye kidogo. So vile nilikaa, akajaribu kunifuata na simu na nikaenda underground hivyo. So mi nilikuwa nataka nijaribu ni divorce na yeye sababu amekuwa akini mistreat sana, ananiita majina. Ananiambia unajua kuna kitu mbaya kama mtu anapokuambia we ni kiwete na unajua we ni kiwete. Inakuwa ni mbaya sana. Yeah, Mungu amekuwa lakini mwaminifu sababu amenilinda hivyo vyote. Yeah.
Lakini Molly, huu wakati wote manake unatuambia kwamba kuna zile vows ambazo mtu huwa anasema wakati wa mkioana, unasema ama yule mhubiri anasema ya kwamba what God has put together let no man put asunder. Na ni kwamba hayo ndio maneno ambayo alikuwa yanafanya sana sana ukae katika hiyo ndoa.
Ninakaa kwa ndoa ya. Nilivumilia sana. Analeta hata wanawake kwa nyumba yangu. Nikawa navumilia tu nasema sababu ya jina. Jina mwimbaji, jina langu lisije likaharibika. So nikawa ninavumilia. But ilifika mahali nikachoka. Yeah.
Pengine pia unashuku baadhi ya mambo ambayo alikuwa anafanya, manake ulitutajia kwamba alikuwa anakupiga, alikuwa pia na sasa umesema analeta,
Alikuwa na uhusiano na bibi ya ndugu yake. Amemzalisha watoto. Na nilipokuwa ninaambia father in law ama hao watu wa nyumbani waweze kusuluhisha hayo maneno, wakakataa.
alikuwa na uhusiano na mke wa ndugu yake.
Bibi ya ndugu yake. Yeah. Na wanamiti na huyo mwanamke ananiambia life, ananiambia yeye ndiye alichelewa kukuambia tuko na uhusiano na yeye. Ikakuwa ni ngumu sana niweze kuishi pale.
Hebu tueleze zaidi, manake kwanza hayo maneno kutoka kwa huyo mwanamke ni maneno ambayo yanachoma. Manake huyu ni mtu ambaye ananena kuhusu mume wako.
Sana.
Sasa Mfano hiyo siku ambayo alikuambia maneno hayo, uliyachukulia vipi?
Ilikuwa ni ngumu kwangu kuaccept anaweza fanya hivyo. Nikamuuliza, mbona hukuniambia wakati tulikuwa tunafunga ndoa? Mbona hukuniambia mapema ili niweze kujua ya kwamba kulikuwa na kitu kama hiyo inaendelea? So hakuniambia. Huyo mwanamke saa akawa ananitukana, ananiita wewe ni kiwete. Ilikuwa mbaya sana. Sikutamaningi kwa maisha yangu niweze kwenda tena kuingia kwa relationship yenye inakaa hivyo, sababu nilikuwa nimepitia mambo mengi mengi sana. Yeah.
Na sasa nikirejelea swala ambalo nilikuwa nataka kukuuliza kabla ya unieleze sasa kuhusu uhusiano wa mume wako na mke wa ndugu yake, pengine unaona baadhi ya mambo alikuwa anayafanya, ambayo alikuwa anayafanya, mfano kukupiga, ndio hiyo kuwa na uhusiano nje ya ndoa, pengine unaona ni kwa sababu ya hali yako Molly ambayo haukuzaliwa hivyo, ni ajali tu ambayo ilitendeka. Pengine unaona ni kwa sababu ya hiyo hali.
Nilikuwa najidharau sana. Ilifika mahali nikajiachilia, nikasema ni kama sasa nimefika mwisho juu hakuna mtu mwenye ninaambia shida zangu. Na hata watu nikiwaambia wanaweza nicheka. Nikawa tu navumilia. Ninavumilia, lakini ninapoenda nyumbani kwao kila mara, nilikuwa natoka pale nikiwa nalia sana. Sababu huyo mwanamke alikuwa ananionyesha kabisa yeye ndiye anamfaa. Sasa ikawa inanikalia ngumu sana sana, na mi sijui kutembea. Nikaona sasa hata nikienda huko wanaweza nichapa. Hata alikuwa ananithreaten akiniambia atanifanyia kitu na huyu mwanaume hatake any action. So nikaona my life is in danger. Ndio niliamua ya kwamba niko na life na niko na watoto wenye wananihitaji. Na hao watoto, sababu mimi nilikuwa abandoned, hatuna uhusiano mzuri na parents, na sisters, na hata brothers. Sina mtu mwenye ninaweza achia watoto wangu. That's why nilimove nikasema Mungu anisaidie, na kuna pastor ambao wamekuwa wakiniongelesha mpaka nikarudi to my normal senses. Yaani nikaanza kurudi kwa ile hali yangu ya kawaida, nikajipa moyo na nikasema vitu kama hizo zina happen, niweze kuendelea na maisha yangu.
Na pia ile kujithamini, maanake hata Biblia inasema we are all fearfully and wonderfully made, si ndio?
And wonderfully made, yeah.
Kwa hivyo hakuna mtu ambaye anafaa kufanya upate kujichukia ama kufanya ulose ile self worth, kufanya ujione wewe hufai, si ndio?
Yeah. Ni kweli.
Na sasa nikirejelea bado kwa mume wako, pengine kuna yale maneno ambayo aliwahi sema, mfano yanayohusiana na hali yako ama sababu zake kutoka nje, aliwahi taja lolote?
Unajua vile niliumia spinal cord huwa natumia diapers.
Wewe unatumia diapers?
Yeah.
Aha.
So mi nilikuwa nafikiria huu ulemavu wangu ndio unaweza fanya au anatoka nje. Lakini ni kama alikuwa na hiyo tabia wakati nilikuwa naangalia, kwa sababu kama alikuwa na huyo bibi ya ndugu yake, sivyo inamaanisha ni kitu tu alikuwa amezoea. Sikuelewa ni kwa nini alikuja kwa maisha yangu, na alikuwa anajua hivyo vyote, alikuwa anajua mimi ni mlemavu, natumia diapers. Na hata pastors nakumbuka wakimuuliza, umependa huyu msichana na unajua hali ambayo anapitia, akakubali. Mapastors walimuwachi wengi sana mpaka wakakuja kuamua kuunganisha harusi. Hata sometimes tulipokuwa tunakosana, nikiwaambia, walikuwa wanamuuliza, unakumbuka tukikuuliza maswali kama hayo ukakubali?
Anasema nini?
Si anasema ati nimsamehe, anaenda, amewahi nipiga mara mingi, ananipiga wakati nilikuwa na mimba ya huyu mtoto akanipiga, akaenda akaoa bibi mwingine. Akaoa akakaa na yeye. Yule mwanamke alipogundua ameoa, na yeye akamtafutia vijana wakampiga kutoka huko akakuja. Mimi na ile sasa kuvumilia kusema niliolewa na harusi na watu wanajua. Nikawa nikampokea akarudi. Wakati alirudi Yale majeraha alikuwa nayo, nikamtibu akapona. Amekuwa akinifanyia vitu mingi, vitu mingi mbaya sana. Lakini navumilia. Yeah.
Ulitaja diapers, Molly. Niruhusu tu niulize kama utakuwa comfortable kutueleza, pengine hadi wa leo huwa unatumia?
Yeah, sababu spinal cord ndio iliumia. So nerves zinakuanga na problem, sijui kuhold. So hizo ndizo na survive nazo, lakini nilikuwa ninataka niende matibabu India ili niweze kupona, nitoke kwa hii hali ambayo niko kwayo. Yeah. Sababu kama saizi daktari, wakati nilikuwa nimelazwa pale hospitali, nilipata ya kwamba nerves zinafanya circulation yangu si mzuri, hata kwa moyo. Sasa damu haipigi vizuri sababu hizo nerves zilikuwa zimefanya nini? Zimefinywa. Ndio nilikuwa nataka niende operation India niweze kutibiwa nipone.
Okay. Naelezwa tunahitaji kuchukua break kidogo, but after break we'll be back tueleze zaidi, manake nataka kujua wakati huu wote hasa mume wako akikutendea hayo yote, watoto walikuwa wapi? Watoto walikuwa wanaona, na kama wanaona iliwaathiri kivipi? Utatueleza after the break. So we need to take a short break here on Beyond the Scars. Kemunto's story there, I see a lot of your feedback, some of you encouraging her to keep talking because as we talk, we heal, by the way, that's true. It's heartbreaking, but we thank God because of the fire that He has brought her.